Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya sayari ya dunia kumradhi, washikadau wa maswala ya mazingira wametoa wito kwa Wakenya kupanda miti zaidi haswa msimu huu wa mvua. Wamesema kufanya hivyo kutasaidia kwenye mpango wa kuongeza kiwango cha misitu inayoendelezwa kote nchini. Kenya inalenga kuongeza kiwango cha misitu hadi asilimia 30 kufikia mwaka 2032 kwa kupanda miti bilioni 15.
Kumaliza mabadiliko ya hali ya hewa na kudhibiti madhara yake dhidi ya mazingira ni miongoni mwa masuala yaliyopewa kipaumbele kwa kila mmoja na taasisi mbalimbali, huku taifa hili likijizatiti kuimarisha misitu. Wakati wa hafla ya kupanda miti katika kaunti ya Nairobi ili kuadhimisha siku ya dunia, washikadau wamesema kuna haja ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa yanayotatiza hatua za kuimarisha uchumi.
Our government has in our commission is one that is long-term, that we must have a strategic direction, we must have a strategy and plans in place first before we get to the ground to do the implementation.
Shughuli kama hiyo ilifanyika katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo wanamazingira walitaka juhudi za pamoja ili kuimarisha kiasi cha misitu nchini.
Mtu anapanga leo nauza mchanga hapa, anaenda anauza mchanga bila sheria. We need to limit, tufanye kama ni sand dams, watu wakuwe na mahali ya kuharvest nini mchanga, mahali kuna mpangilio, watu wetu wa benefit na pia environment yetu ikuwe sawa.
Kwingineko, juhudi za kuimarisha kiasi cha misitu na kuhifadhi maeneo ya chemichemi za maji katika eneo la North Rift zilipigwa jeki. Hii ni baada ya halmashauri ya huduma za maji ya Eldoret kutia saini mkataba na kampuni ya ndege ya Jambo Jet utakaopelekea angalau miche 100,000 kupandwa kila mwaka.
Currently we have a deficit of almost 20 million liters of water per day, and therefore this activity is going to help us in increasing the quantity of our waters.
I know the government's task is that by end of 2020, by 2030, we should have covered at least 10% of land.
Kenya inalenga kupanda miti bilioni 5 katika muda wa miaka 5 na miti nyingine bilioni 10 kufikia mwaka 2032. Hii inajumuisha kuimarishwa kwa hekari milioni 10.6 ya miti katika maeneo bunge 290. Maeneo mengine yanayonuiwa kuimarishwa ni pamoja na vyanzo vya maji yanayokabiliwa na athari.
In the formal settlements, there have been so many structures that have been put up in the last 10 plus years, and a lot of cabros. So there's hardly any free area with soil that can enable infiltration. So all that runoff is what constitutes the flash floods that we experience in this city.
We invest in our planet by protecting it, conserving it, and in cases of anything that is affecting our environment, like the waste, we have to manage our waste well.
Our message to people is to advocate for environment conservation and to remind people that every day is an Earth Day. So take care of your environment.
Ili kuimarisha juhudi hizo, jopo la mto Nairobi lilibuniwa na rais mwezi Disemba mwaka uliopita. Jopo hilo linanuia kuhakikisha mito katika kaunti za Nairobi, Machakos, Makueni, Kilifi na Kajiado ni safi. Shughuli hizo zinaambatana na kipenge cha mwaka huu ya siku ya dunia ya wekeza kwenye sayari yetu. Kiripotia Dira ya Magwiji, mie ni Alvin Kaunda.